Yaani mtoto wetu uliuza.
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Wapi?
Nani? Nani?
Wapi? Uliona nikiuza mtoto wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Shida yako ni gani?
Ako wapi Joy?
Wewe bwana, unajua mimi ni nani?
Joy ako wapi? Joy ako wapi?
Mimi sitakuachilia.
Wewe bwana.
Nataka mtoto wetu.
Nani?
Nataka mtoto wetu.
Shida yako ni gani wewe?
Wewe.
Shida yako ni gani? Si useme mtoto ako wapi?
Sasa mnataka kwa sasa nibadilike au mnataka aje?
Useme mtoto ako wapi nani? Nani? Wacha kutuzungusha hapa hivi.
Wewe bwana, mnataka aje?
Nani?
Siwezi.
Nani? Hakuna mahali unaenda.
Siwezi.
Madam tulia.
Hakuna.
Mtoto wetu. Joy ako wapi?
Nani, si useme tu ulipeleka wapi msichana wa wenyewe?
Mtoto mgani? Wachana na yeye, hakuna.
Msichana.
Wachana na huyu. Wachana na yeye.
Unatoroka, si ndio? Nani? Chukua kamera ukuje, chukua kamera ukuje. Chukua kamera.
Mama, tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia mama. Eh, tulia guy. Pole pole guy.
Mimi nilikupeana, sikujua utauza mtoto wetu.
Wacha nikuambie, kuko na kitu natusunguza nayo.
Kulinga. Ehe.
Mtoto kampeleka kazi, na hiyo kazi hata hatumi chochote, na tena hatuongeagi na yeye. Nawezaje kufiri vizuri saa ile ninasikia mtoto wangu simuoni na ninamuwaza.
Mimi nilisema ya kwamba sasa unaniachia mama.
We, usiamshe hasira zangu.
Ukataa kuniambia ukweli, nitapandisha hasira.
Mama sasa.
Niambie ukweli, uniambie mjukuu wangu ako wapi, ndio hasira zangu zitulie.
Juu mtoto hajakufa. Sijasikia kana kwamba mtoto sijasikia kana kwamba mtoto amekufa, sijasikia kwamba mtoto ametekwa nyara.
Lakini ametekwa nyara, si ndio?
Lakini
Huu ni muongo, vile ninamuona hata kuniongelesha ni muongo.
Unajua saa hii watoto wanashikwa sababu inaitwaje?
Abduction. Mtoto anapotea sana eh.
Abduction bro. Utafungwa kwa hiyo. Lakini siku
Mwambie ongee
hapa
nzuri.
ukweli asipate shida baadaye.
nimejijaza nikijua ile kitu naenda kuongea ni ya ukweli.
Kweli gani unaongea hapa wewe?
Ni huyu hapa sasa.
Yes mkubwa.
Hii jamaa ndio nimeishi kutafuta, leta mkono haraka.
Ni huyu.
Mimi ndio huyu hapa mkubwa.
Leta mkono haraka, sitaki kusi yako, sawa? Na nisifuatwe na mtu kuanzia sasa, sawa?
Sawa.
Bana, hatuwezi ongea kidogo.
Hakuna kuongea, wewe twende bana. Sawa.
Nilimjaribu akakataa, enda na yeye.
Sitaki kufuata, sitaki kuona makamera wewe, toa makamera hapa.
Nilimjaribu aongee akakataa. Enda na yeye.
Hi guys, hi guys. Bro, umesema usemi ukweli.
Sasa mambo nimekwambia hakuna hapo uongo nimedanganya. Yote yenye nimeongea iko sawa.
Unajua unakuja kushikwa. Unajua unakuja kushikwa.
Hata nikishikwa nitasema tu vile nimewaambia. Hakuna kitu nitabadilisha juu mtoto hajauawa, mtoto hajauzwa, mtoto ako kazi.
So bro, kuna mchezo eh.
Wewe nimengojea hapo ukuje ubebwe hapa saa hii.
Kuna mchezo eh.
Sasa kulingana venye mko nimewaambia hata mkinipeleka huko bado Monday tunaweza amkia tuende huko.
Aya, umeniambia ningojee kuna kitu nataka kuniongelesha. Aya, niongeleshe before uchukuliwe.
Sasa nilikuwa nakwambia kulingana na venye sahii kuko wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume, si unajua kutafuta lazima upitie changamoto mingi.
Niongeleshe before uchukuliwe.
Na si unaelewa mambo vile inakuwa ngumu na unaelewa vile mambo inakuanga imeshikana. Sasa mimi nilichukua hiyo contract ya kupeleka wasichana huko Canada. So huyu msichana huyu mama, uwe ni boy mwenzangu unajua kuhustle. Sasa huyu msichana huyu mama sijamuuza, nilimpeleka kazi. Na kulingana venye wako na speed sana, nimeamua tu nikasema hata wakinichukua bado tutaenda hadi kwa hiyo ofisi. Lakini uelewe huyo msichana sijamuuza, ako kazi.
Unajua hata kulingana na mam huko umeenda.
Tuseme tu ukweli bana. Tuseme tu ukweli tumalize hii story.
Mam kuja kidogo sasa hii mambo kwenye imefikia sasa kuja. Juketi ameniambia ametumanisha kuna maaskari wanakuja kuchukua huyu. Kenye Keti ameniambia mama wako ameenda. Sasa this bro, you have the chance to say the last word.
Wewe umekataa kutuambia ukweli bro.
Unajua mimi ukiwekwa
Tuambie tu ukweli bro.
Hiyo ndio ukweli niko nayo, sina ukweli ingine kupita hapo. Juu mimi kulingana venye najua hiyo ofisi, najua ya kwamba hiyo ofisi haiuzangi wasichana, inapelekanga wasichana kazi.
Mama karibu.
Hata nimeelezea mama hiyo kitu, nimeelezea msichana wake, sasa kila kitu naona kama iko sawa.
Mama Keti amekwambia ametumanisha maskari.
Ameniambia amewatuma na wako njiani wanakuja.
Uko njiani wanakuja. Mama sasa before huyu kijana achukuliwe. Maybe uko na kitu ya kuongea juu pia mimi nimengoja tu yeye aende tumalizane na hii mambo tukutane na yeye Monday.
Mi kenye ningeongea, wacha aende ndani ndiye aseme ukweli wa mambo. Juu amenizunguza aniambie ukweli, wacha tu aende ndani.
Aende tu.
Mi nimekubali aende.
So in case kama watakuja wamchukue before tunaweza piga story na wewe, lakini kama bado watanini sijui. Bro mimi nimekupea. Mama ndio huyu, mwambie last word.
Ongea,
Mimi
Unajua ni mama ndiye anaweza kufunga ama akose kukufunga.
songa karibu bro. Songa karibu ongea na mama.
kusema ukweli, nimeongelesha mama yangu kama mama yangu mzazi. Sijamtanganya. Msichana hakuuzwa, msichana alienda kazi. Na msichana hajakufa, msichana bado angali. Hata kutokushika simu ama kutokupika simu, atakuja kuwapikia tu. Lakini kile kitu nimewaambia, kama wanataka kuamini msichana sijamuuza ama hajakufa, wacha basi twende tuongee, tujue vile itakuwa. Juu sasa option ni gani? Hata we kama kijana mwenzangu unaweza nipea option gani?
Mimi option naweza kupea useme ukweli Hii mambo yaishe, si ndio mama?
Nilimwambia mzuri, niambie
Hakuna ukweli naweza ongea.
Wewe useme tafadhali,
ukweli, toboa siri yenye uko nayo.
Hakuna ukweli.
Mimi sitaona kama
useme huyu msichana kusema ukweli mimi nilimchukua na tumemficha mahali.
Hakuna ukweli naweza sema.
Tumemficha mahali na tunataka maybe wewe ukisema ni pesa ngapi umekuwa umeitisha 3 million, si ndio? Wewe ukapewa 1.1 million.
Yeah.
Aya, wewe ungesema tu ukweli hii mambo kusema ukweli iko hivi iko hivi na mnisamee na ako mahali fulani wacha niwapeleke tumchukue.
Bana, unajua mi nilifanya veva kupeleka mtoto kazi, si kumpeleka ati auawe ama ateseke. Sasa nitasema ukweli gani kupita hapo na nimechukua msichana nimempeleka kazi?
Lakini hebu kuna kitu ya kumuuliza wewe muulize.
Umse, oh, kuna mchezo bro. Bro, unajua kitu ni serious. Tumekuuliza sasa hizi umesema ulipata 3 million.
Ikiwa serious
Si umekubali? Kumaanisha uliuza mtoto wenyewe.
Sijauza, mtoto ako kazi. Hata mkinipeleka mbele mnipeleke wapi, bado huyo mtoto atakuja na atakaa na wao.
Wewe bro yuko serious na maisha. Wewe kitu iko. Kito. Huyu jamaa tuende ndani bana. Unajua wewe unafanya mchezo bana. Wewe unafanya mchezo.
Mama.
Hebu ongelesha mama, ongelesha mama, ongelesha mama.
huyu sitaki kuongea naye,
Mwambie mara.
Mama amesema hatuwezi ongea.
nimemuongelesha amenishinda. Huyu sasa sina maneno ya kuongea na yeye.
Mama amesema hatuwezi ongea. Sasa ile kitu iko ni mimi,
Siongei na yeye juu hana maneno ninaweza kuongea
Na mimi hapa.
hata tukienda huko
na yeye. Nimemjaribu amekataa.
Ongea na mama bro.
ile mambo iko, hata mama wacha kumpea pressure mingi, ataongea mambo hakuna. Sasa wacha mimi mwenyewe niende ni hustle nijue vile mtoto atakuja. Hata mkinipeleka ndani bado nitashughulika.
Hiyo ni uongo unatumia, hiyo ni uongo unatumia. Ongea ukweli wa mambo, useme hivi, nilipeleka mtoto hapa na hapa, tutamwendea.
Sasa mama, nitasema
Nasema tu
Ama fanya hivi.
ukweli gani?
kweli bro, hii kesi inaweza isha.
Nitasema ukweli gani? Haiwezi isha saa hii juu mama ndiye ananipeleka
Bana, sawa twende.
Naweza kumsamehe akinipatia mtoto, na akiwa anipatii mtoto, mi sioni haja ingine, wacha tu aende
mbele. Mama, ile kitu tutafanya, wacha tuende mbele tumalizanie mbele. Juu sasa hakuna otherwise.
ndani.
Ah, sawa. Sawa tu.
Hata mimi nimekubali. Juu ni mamangu, sitaki niharibu heshima.
Eh, bro. Huko mbele si kuzuri, ni sawa tu. Kwanza abduction.
Najua lakini unajua saa hii watu watoto wanashikwa sababu inaitwaje?
Huyu ni muongo, vile ninamuona hata kuniongelesha ni muongo.
Abduction. Mtoto anapotea sana eh.
Abduction bro. Utafungwa kwa hiyo.
Mimi huyo ni wangu hawezi potea.
Utafungwa kwa hiyo. Uzuri huwezi toka nje.
Huyo ni wangu, huyo mtoto ni wangu hawezi potea.
Sawa tu.
Uzuri huwezi toka hapa. Tuko na wewe saa hizi.
Eh. Umesemaje Makarao, unasemaje?
Nasikia wanakuja, nasikia vile wanakuja. So acha sisi tuwangoje, sijui wakifika tu ni kwenda na yeye.
Wacha tu tuwangoje wakuja, hata msipee mama pressure. Mama tukiongea naye zaidi ndiye ataongea mambo ingine kama yenye ameongea.
Ongea ukweli
Jijaze tu, jijaze bro, jijaze.
Unajua bro, lakini siku
mwambie
Hapa
nzuri.
ongea ukweli asipate shida baadaye.
nimejijaza nikijua, hapa nimejijaza nikijua ile kitu naenda kuongea ni ya ukweli. Juu ni mama yangu msimpe.
Utajuta baadaye, utajuta baadaye,
Ndio wamefika.
Sawa.
utajuta baadaye.
Kweli gani unaongea hapa wewe?
Ni huyu hapa sasa.
Yes mkubwa.
Hii jamaa ndio nimeishi kutafuta, leta mkono
Mimi ndio
Eh, ni
haraka.
huyu hapa mkubwa.
huyu.
Leta mkono haraka, sitaki kusi yako, sawa? Na nisifuatwe na mtu kuanzia sasa, sawa?
Sawa.
Bana hatuwezi ongea kidogo.
Hakuna kuongea, wewe twende bana. Sawa. Na nisijaribu kufuata, sitaki kuona makamera wewe, toa makamera hapa.
Nilimjaribu akakataa, enda na yeye. Nilimjaribu aongee akakataa. Enda na yeye tuongea Monday.
Niache tu aende mama. Wewe bro.
Mimi sifuatwe na mtu, sitaki kuongea na mtu hapa.
Afande. Tuonane Monday.
Eh, ni kubaya wadau, ni kubaya huko.
Kuna shida mtoto wa nini?
Eh, wadau ni kubaya. Eh.
Nilimwongelesha akakataa, siwache aende. Tutaonana na yeye Monday.
Aende tu mama.
Aseme ukweli.
Guy.
Wacha aende. Nimemjaribu nikamuongelesha akakataa. Nikajaribu kumpembeleza nikimtegea sikio yangu akakataa. Nitamfanya nini? Wacha aende ndio mtoto wangu apatikane. Sina kitu ingine ya kuongea.
Una kitu ya kuongea?
Nataka tu mtoto yangu tu apatikane. Na akienda ndani atanipatia mtoto. Juu najua huko atasema ukweli wa mambo.
Unajua mimi nimejaribu kumwambia maybe aongee. Mama tukaa hapa kidogo. Hebu nani nitolee hizo viti. Mimi nimejaribu kumuongelesha lakini anajifanya asikii.
Unajua jamaa. Nikuambie mama.
Sasa that is how it ime happen. Sasa ameenda hivyo. Sasa mimi naambiwa Monday tukutane Monday. Unajua mtu akishikwa leo mpaka Monday, si leo ni weekend.
Sawa man, leo ni weekend, leo ni saa tu.
Ndio maybe tufanye hii mambo ingine. Sasa tuta
Ngoja jamaa tulikuwa tumeshamwambia story ishe.
Hiyo sioni kama uchungu wenye niko nayo.
lakini mama.
Unajua uchungu wa mwana ni mzazi anajua. Mi naisikia. Na ndio ulisikia nikimuongeleza kwa upole akakataa kunielewa. Na hataki kunisikiliza kitu kizuri nimeonelea wacha aende. Na akienda na ukweli utapatikana pale.
Na mama, mbona pia nyinyi hamkujaribu kufuatilia hii mambo mapema? Ndio okay, mbona pia nyinyi venye mlikaa one month mkaona huyu mtoto haja, mbona hamkuanza
Mbona mko juu story?
Kwangu naweza kuongea ukweli niseme sikuwa nimejua.
kuripotia hapo?
Ni alikuja na fomu nikajaza, akaniambia anapeleka mtoto nini, amempeleka kazi, na mimi nikasema ni sawa, juu mtoto asikae kwa nyumba. Tena akakuja nikauliza Kate, mtoto ako aje? Ati aniambii, asemi, ati anaongea zake, anakuja akimuuliza kitu ni kumpiga nampiga. Sasa nikaonelea nifuatilie mtoto yangu ndio nione ni mtoto ni mjukuu wangu juu ni mtoto wa msichana wangu. Sasa nasikia uchungu juu simuoni. Na niko na uchungu.
We. Na hawa watoto wenye hawa wajukuu wako wenye wanakaa na Kate, nani huwasomesha?
Wawili wanasomeshwa na wanasomeshwa na Kate na ile kitu ingine saa ile wanakosa chakula, mimi nawaboost na wapee chakula.
Kate anasema mama yao alikufa. Na huyu ndo mkubwa.
Tunasaidiana.
Ma'am, maybe uko na kitu ya kuongea kwa kamera za mother. Maybe.
Mi kenye ningesema, kenye ningesema nikiwa mzazi, ningesema aende aseme ukweli wa mambo, wacha aende ndani aseme ukweli wa mambo, angalau mtoto wangu, mjukuu wangu arudi, na ninajua wengine watajifunza na yeye.
Shika tu simu, angalia tu kwa kamera, ongea.
Kutoka hapo tamuombea mema, akinirudishia mtoto nitafurahi. Sina mengi, ni hiyo tu.
Wow. So, mamu tufanye aje? Sasa mimi kitu nitafanya, eh?
Umekujia vipi?
Sasa viti nilikwambia ungojee nimalizane ndio ukujie viti. Yaani bro, viti unaweza nikujia hadi hapa.
5 hours 500.
5 hours 500, kwani unalipishanga na per hour? Bro, hii kiti ni pesa ngapi kiti moja?
Nilikwambia 1 hour.
Eh?
Nilikwambia 1 hour.
Kwani hii kiti ni pesa ngapi mama?
Wewe hiyo story imeishia hapo.
Kwani mlielewanaje?
Bro, nilikwambia wewe si uliniambia ama alisema aje viti?
Haya. Tulipane, tulipane niende.
Bro, si alisema viti ni 50-50.
Nasema so moja.
Si ulisema ni soo moja.
Tulipane. Eh, mmekaa oro.
Ona ile madharau ametufanyia kutukuisha kwa.
Bro, huwezi kuja nikiwa kwa kazi yangu hapa tunakuja kuchukua viti, sawa?
Hiyo kazi tumalize leo. Hata mimi niko kazi yangu.
Sasa bro, acha nikwambie.
So bro, bana nini wewe?
Eh.
Nani kama uko na so mpe.
Unalipa ama ulipi?
No, nani enda pale upewe so.
Wewe kuja nikupe.
Nani mpe so? So ulisema viti ni so. Sasa
500.
500 bro, wewe na hata unakuwa tu hapa kiasi bana, iza.
mimi siwezi kupea 500. So Riki fanya hivi. Mam, tufanye kitu tumalizane kwa sababu kuna mahali pia nataka kukimbia, tufanye aje? Maybe unakona kitu ya kumalizia, tukimalizia hapa hivi ndio mimi niende venye naenda sasa.
Mi kitu ningesema ya mwisho, wacha iwe funzo kwa wengi wenye wanakujanga kuchukua wasichana wawapeleke kazi na ni kuwadanganya na wanaenda kuwauza. Iwe funzo kwa wengi, wacha afundishwe na dunia.
Check, director. Huyu askari ananiita, mwambie anipe tu dakika 2 nimalizane na mama. Huyu askari mwingine amesimama hapa. Mwambie tu anipe dakika 2 nimalizane na mama alafu nikuje. Mwambie tu dakika tu 2 nikuje. Eh.
Wacha iwe funzo kwa wengi juu wako na kitu wanafanyanga wakibeba wasichana wa watu na wawarudishi.
Juu amesema hataki kamera.
Sasa nataka afundishwe na mahakama. Hiyo ndio kitu inaweza kusema.
Whichever time you are watching manze, if you have something to comment down there, comment at Kito Smart KE TV manze. Sisi tumeplay part yetu na sisi tumeambiwa tukutane na yeye Monday. Ukiangalia nimekauka midomo kulingana na venye mambo iko. So mimi si nitabaiwa soda. So mimi sitaki kuingilia ati nikataze. Sasa mimi naenda na rules za wale maaskari na rules za mama. Mama akisema mtoto apatikane, mtoto apatikane. Mama akisema amepatikana tuachie hapo, amepatikana tuachie hapo, cause maybe I'm not, siko kwa hiyo familia. But kenye mimi naweza sema mom, thank you for your time. Thank you for showing up and thank you for being a good mother.
Sasa mimi nafurahi.
Unajua wewe ni age ya mamangu. So wacha sisi tulee watoto kwa sababu sasa hii kesi za watoto zimejaa. Hizo kesi zimekuwa mingi na kila kitu imekuwa mingi. So mi sitaki mama kukuchosha sana. I think tutajua venye mambo iko. So from there tuone itakuwaje. Si Monday utapatikana?
Sawa, nitapatikana.
So Monday mama tupatikane, nitakupigia simu, tutapatana wapi Monday? Tukuje tumchukue. Jua wamemuweka tu. Tutasema wampeleke kwa koti ama wamempeleka wapi? Yeye alale tu huko.
Sawa.
So sisi tumchukue Monday. So starting from hiyo Monday tujue mambo itakuwa namna gani, si ndio?
Sawa, wacha alale huko ndio ajue kubeba mtoto wenyewe ni kitu kibaya, na ajue vile mahakama inafanyanga. Lazima apelekwe kotini na ajibu mashtaka ndio atoe mtoto wetu.
Ndo atoe mtoto wenu.
Atoe mtoto wetu.
My people, mimi sina lingine, mimi nimesema thank you. Comment down there at Kito Smart KE TV. By then nilikuwa